We can fix it.
Kijana maskini kutoka Mombasa alipata alama 400 katika mtihani wa KCPE mwaka uliopita. Alikuwa katika hatari ya kukatisha elimu yake kutokana na ukosefu wa ada ya shule. Kampuni ya saruji ya Mombasa ilijitokeza kumsaidia kifedha kwa miaka 4. Mumtaz Sayani, kupitia programu ya jamii na kampuni hiyo, alisema kijana huyo anastahili elimu bora na kwamba atagharamia elimu yake yote ya sekondari na zaidi. Baada ya kutembelea familia hiyo katika makazi holela ya Mishomoroni, Sayani aligundua kuwa familia hiyo haina uwezo wa kumudu chakula chao, acha tu ada ya shule.
Tuko hapa baada ya kuona kwa mitandaoni kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Clinton ambaye ameshinda na akapata marks ya 400 ambayo ni marks nzuri tunavyojua na tunavyoona, ambayo alishindia na kusomea shule moja inaitwa Safstar Academy ambayo ni shule ndogo, hatuwezi kuidharau, lakini imemtoa mtoto ambaye ametoka na 400 marks ambaye ni vizuri kwetu sote. Na leo hii tuko hapa kumsaidia na kusikia kwamba alishindwa kujoin form 1 kwa sababu ya fees. Mzazi ambaye yuko naye ni mama na mjane. Baada ya kusikia hiyo na kuona kwa mitandao, so hii kesi ilifika kwa timu yetu ya Mombasa Cement ambao tunasaidia vitu kama hizi, na tuko hapa leo kutumwa na timu ya Mombasa Cement na kuangalia vile tutamsaidia huyu kijana Clinton aliyepata 400 marks.
Kampuni hiyo imekuwa ikisaidia familia zenye uhitaji wa eneo la Pwani, ikiwa pamoja na kugharamia bili za hospitali na kuwasaidia wanafunzi. Mama Clinton, Yusuf Khadija, alishukuru wadhamini na hasa waandishi wa habari kwa kusisitiza matatizo yao.
Shukuru kwa ajili ya vyombo vya habari. Kweli nilikuwa nimehangaika, nimeteseka kwa ajili ya masomo ya mtoto. Mtoto amekaa nyumbani, sikuwa na otherwise, sikuwa yani na njia yoyote. Lakini nashukuru kwa vyombo vya habari, leo nimeweza kupata msaada. Nashukuru mtoto wangu anaenda shule. Mimi yenye nitasema tu ni kwamba wanahabari wabarikiwe sana na wasidharauliwe. Wanatoa watu mbali. Asanteni sana.
Kitu cha kwanza nashukuru Mombasa Cement kwa kubali kunisomesha ni kuanzia form 1 hadi form 4. Alafu tena ninaahidi nitatia bidii hadi wakati nitakapofika malengo yangu nahitaji. Malengo yangu ni kuwa lawyer. Yaani ni kuwa nini? Mwanasheria. Ni kusaidia watu wenye ambao wametiwa korokoroni kwa makosa yenye ambayo si yao.
Sayani anasema watanunua mahitaji yote muhimu na kulipa ada ya shule ya Clinton ili mara moja ajiunge na shule ya uchaguzi wake. Shule ya sekondari ya St. George's huko Kaloleni, kaunti ya Kilifi.
Tutahakikisha aende ajoin fasting, ajoin form 1 na zile vitu zinatakikana tutahakikisha tumpee, sio tumchukue na tumwache ama tumlipie, lakini tutahakikisha huyu kijana asome hadi mwisho, kwa sababu hawa vijana ndio vijana wetu ambao watakuwa viongozi wetu. Na kijana ambaye aliotoka na 400 marks kwangu ni kitu kikubwa sana.
Mwanaidi Muhammad, Runinga ya Fix.
FIX TV, we can fix it.